Orders of parade is okay. But sending goons ndani ya kanisa, Rais, what happened to you? Ndani ya kanisa, surely hao watu ya kanisa ndio walikuombea. Sasa wewe umefika kiwango, ulinitumia goons Limuru kwa funeral, wakatuhangaisha, tukasema ni sawa. The other December ukatutumia goons huko Shamata, wakatuhangaisha, tukasema ni sawa. Last week ulikuwa umetuma watu huko Nyeri nje ya kanisa. Sasa umekuja mpaka umeingia ndani ya kanisa. Sasa tulikuwa tunafikiria utapanga nje ya kanisa. But you have become bold. You don't care anymore that you are sending goons through the governor ya hapa ya Nairobi kuja kuhangaisha kanisa la Kristo na kuhangaisha sisi. It's okay, there is no problem. Wewe endelea, kama unaona hivyo ni sawa, there is no problem. We are aware the Deputy Inspector General aliambia polisi wasikuje, but a few policemen in plain clothes walikuja wakasaidia pale, which is okay because there are some officers who are conscious that they have a constitutional obligation to protect life and property. Last week umetutumia polisi kutuhangaisha Naivasha, which is okay. Lakini tunashangaa ni kwa nini? Kwa sababu wewe tembea hapa kwetu mlimani hakuna mtu amekuuliza. Si ametembea? Na nikaambia watu wamkaribishe. Bora walipe, si ndio? So we now let us be decent people. The way umekaribishwa pale, wachana na sisi tutembee pahali tunataka. And even if you want to pursue us, don't pursue us inside the church. But of course, when we are seated here wondering why the president would go to that length of sending goons inside a church to attack leaders, to attack Christians. But we also remember that sometimes back, kanisa ya Kiambaa, watoto walikuwa huko, walichukuliwa wakarudishwa ndani wakachomeka. So we are not surprised because hii ni tabia ambayo inaonekana it is consistent. So we rais, endelea, no problem. Lakini ujue hii kitendo ya leo, uhusiano yako na kanisa ya PCEA is irreparably damaged ever. So wewe endelea tu, endelea tu vile unataka, it's okay, there's no problem. And other churches are seeing. Hakuna mtu haoni. Na mimi sijui ni kwa nini kama sisi we are nothing. We are finished. We are nobody in this country. Why are you pursuing us? Si uachane na sisi tu tukae. We uko na nguvu, uko na umaarufu mingi. Endelea. We wachana na sisi. Sisi tuende kanisani tuombe Bwana, tuende nyumbani. Tuende mazishi tuzike rafiki, tuende nyumbani. Leave us alone. And I want to tell you, Rais, tafadhali, vile maneno yanaendelea hii Kenya, even if you eliminate Rigathi Gachagua, nothing will change. It will just complicate your politics more than it's already complicated. And we have enough soldiers to carry on with the struggle. You know, you may bring me down if that is what you think will help you, but we have enough soldiers here to carry on with the struggle. So sisi tunakualika ufanye vile unataka. Governor, hawa watu ya Kasarani walikuchagua. You cannot pay them back by kutuma goons kwa kanisa.